Kuna vitabu ziko hapa, angalia. Ni vitu za shule ziko hapa. Mpaka siangali kiko pale ndani. Si hizi ni marangi za nini? Si hizi ni makiwi na mafuta hapa. Eh?
Achana hii bag wewe, achana kuangalia vitu zenye ziko ndani.
Angalia viatu ziko hapa. Ma revision papers. Eh? So vitu ziko hapa za shule. Eh? So it means wewe ni mwanafunzi. Eh? Wewe ni mwanafunzi unatubeba ujinga hapa.
Mimi nimekwambia nilimaliza shule wewe.
Msichana usipige kelele hapa.
Nilimaliza shule, wewe usinionyeshe vidole kwangu.
Angalia kofia. Angalia makoti.
Wewe wana unaingilia hapa nitakutandika wewe, we. Nitakupiga.
Hii ni kiatu ya mtu mkubwa sana hii kiatu.
Kiatu ya mtu mkubwa. Hii kiatu nimekwambia ni ya nani? Mimi si mwanafunzi. Nimewambia mimi si mwanafunzi, nitoroke niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Hapa ni kwangu.
Unafanya nini hapa?
Ma.
Nielezee. Nielezee sahi. Sahi.
Mama, hapa ni kwa rafiki yangu.
Nielezee vizuri. Rafiki yako wa aina gani?
Rafiki yangu msichana.
Wa aina gani? Anafaa koti ya aina hii?
Mama, Ni ya bwana yake.
Anafaa kiatu ya mwanaume? Anafaa kiatu ya mwanaume ndio hii. Mimi nafanya nalipa school fees. Najinyima, nakosa kutengeneza nywele yangu, nakosa kupea watoto wengine wakose kukula vizuri. Wewe unakuja kuweka na wanaume. Kazi yako tu ni kutongozwa.
Hapana ma.
Kwa hivyo unalala.
Hapana.
Nieleze hiyo nani? Socks ziko wapi? Ziko wapi socks?
Sina.
Ziko wapi socks?
Sina.
Zina hasina niko nimebai.
Niliuza shule.
Uliuza? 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 Uliuza socks. Mimi ninanunua socks na wewe unakuja unauza.
Mambo babe.
Mambo babe.
Poa sana.
Kuna emergency, unaweza kuja kidogo?
Ha?
Unaweza kuja haraka, kuna emergency.
Nilikuwa class saa hii.
Okay, hi guys, welcome to Kito Smart KE TV. Tumekuwa tukingojea madhe na I think or the guardian to this or the parent to this, na tunasikia kuna amefika pale, ako na ndugu yetu Nam pale na Otis na wale wengine wenye tuko na wao pale, na anaweza kuingia kuja tuone itakuwa namna gani. Tumekuwa tukiongea na msichana tukamwambia ajiongeleshe tu kama yeye ni mwanafunzi. Unajua ni vizuri kuongea mimi ni mwanafunzi, labda kuna tatizo lenye unaweza elezea mtu akuelewe maybe na akurudishe shule, na nimeenda kuelezea wewe.
Mimi si mwanafunzi.
Labda kuna tatizo lenye unaweza elezea.
Tatizo gani niko nayo?
Msichana, mimi sitaki kuongea na wewe sana. Si kuna viatu hapa na kuna kila kitu. Wacha mwenye anaingia atajua wewe ni mwanafunzi ama si mwanafunzi.
Sina. Mimi si mwanafunzi.
Hivyo tu. Mimi sina lingine. Without making a lot of noise, let him come or let her come. Hako wapi? Oh, umefika jambo? Eh, karibu jambo.
Na wewe ni nani?
Oh, mimi naitwa Kitoma.
Na huyu ni mtoto wangu. Na anafanya nini hapa kwa
Mam, labda tukuulize wewe na utasimama hapa kidogo kwa sababu kuna tunakuweka kwa kamera na labda hujajua kamera iko nyuma yako. Simamia tu hapa kidogo mama.
Niambie.
Eh, mi sina ubaya. Naitwa Kito. Huyu ni mtoto wako?
Eh, huyu ni mtoto wangu.
Namba ngapi kwako?
Mtoto wangu wa kwanza.
Oh, mtoto wa kwanza.
Yes.
Sasa huyu mtoto ako hapa na tukiongea naye kwa simu ni yeye.
Eh.
Anaitwa nani?
Naitwa Sheila.
Huyu ni mtoto wako?
Yes.
So nikikupigia simu nilikuuliza kuhusu kuna msichana anaitwa Sheila. Nikakwambia ukuje penye tuko.
Eh.
Na according to you, akiwa hapa ako sawa ama akiwa hapa haiko sawa kama mzazi?
Hafai kuwa sawa juu anafaa kuwa shuleni.
Oh, anafaa kuwa shule.
Yes.
Ako form?
Ako form 4.
Ako form 4.
Yes.
So sasa tukiongea hivi yafaa kuwa shule.
Eh, juu anangojea mtihani.
Anangoja mtihani.
Yes.
So mama unaweza muuliza mbona yuko shule?
Unafanya nini hapa?
Kuna
Juu hapa si shuleni.
Muulize tu hivyo mama akueleze. Hapa sasa.
Unafanya nini? Kwa sababu hii ni masaa ya shule. Leo ni siku gani?
Monday.
Leo ni Monday. Na unafaa kuwa shuleni. Unafaa kuwa kwa darasa hata saa hii. Unafanya nini hapa? Juu nimestuka na umenistua. Juu hata hauko karibu na shuleni. Hii ni town. Unafanya nini town?
Anasoma mbali na hapa.
Yes, shule iko na hapa mbele kidogo.
So, mama ametuelezea.
Hata atapanda gari ya 50 bob kabla afike hapa.
Mama, wacha nikuelezee sasa. Huyu msichana ilikuwa juzi last week. Tulikuwa tunapigiwa simu na one of our fans. Niko na TV najiita Kito Smart KE TV.
Yes.
Sasa hata kuna watu wataquote sababu tuna record tukiwa upload hii video utaochiwa.
Yes.
Sasa mama, kuna fan alitupigia simu sana. Katuambia kuna mwanafunzi Ameishi mahali mwezi moja. Alikuwa anaenda shule for the first 2 weeks. Hata sijamuelezea yeye mwenyewe. Lakini hizi wiki zingine za juu hajakuwa akienda shule.
Kweli.
So kumaanisha huyu msichana wako hajakuwa shule for the last 2 to 3 weeks. Lakini akikuja kukaa hapa ni kama amekaa hapa mwezi moja ama miezi 2. Hizo wiki za kwanza alikuwa anaenda shule. So mimi nimekuwa mambo yangu haikuwa sawa. Kuna vitu zingine nilikuwa nafanya at the same time kamera yangu haikuwa sawa.
Yes.
Kamera ilikuwa imeharibika haribika lens kidogo. Na kazi yangu lazima nikuje na kamera. So nikaambia huyo mtu ngojea kidogo, nikisoti mambo na kamera yangu nitakuja.
Yes.
So it was yesterday.
Yes.
Kamera yangu haikuwa fiti, but one of my watu akanipromote akaniambia wacha wewe tengeneza kamera yako kesho uingie kazini. Mimi nikatengeneza kamera. So I was Nicole, the person mwenye alinicall anasema anajua huyu. Nikamuuliza, okay, so huyo msichana ako? Akaniambia yeye ako.
Yes.
Nikamwambia confirm kila kitu uniambie. Nione kama naweza kuja hapo kesho. So mama, mimi nimekuja hapa leo nikijifanya mimi ni mtu wa promotion.
Yes.
Sababu kuna information nilikuwa nimepewa kumuhusu.
Kuhusu mtoto wangu.
Yeah, na kuna nyumba. Nilikuwa nishaambiwa nyumba na nishaambiwa kila kitu. Unanisikiza mama?
Yes.
Nishaambiwa kila kitu kumuhusu.
Mama, unadanganya. Mimi nishaikuwa hivi.
Nyamaza.
Unadanganywa.
Nyamaza. Nasema unyamaze.
Mbona Unamjua?
Nyamaza. Nyamaza nielezee.
Unamjua?
Nyamaza. Nielezee.
Mama, unamjua?
Nyamaza. Nimesema unyamaze ama nikuchape saa hii.
Umjui na unamsikiza.
Wacha nimsikize kwa sababu yeye ndiye ananielezea.
So, mama,
Nyamaza. Na usiongee tena kama sijakwambia uongee. Nyamaza kabisa.
Mama, mbona
Nimesema unyamaze.
Nikuja mpaka kwa junction fulani. So nikifika nipige simu. The mwenye aliniambia sitasema ni mwanaume ama ni mwanamke. Lakini the person alinidirect niteremke kidogo niingie. So nimekuja hapa, kufika hapa msichana hajakuwa. Na amekuwa anatoka kuoga. So mimi nimeingia.
Ndio ameshafika.
Ametoka kuoga kwa bafu. I think wanaoga pale nje.
Yes.
Akakuja akaingia ni kama mimi nimekuja hapa kama mtu wa promotion.
Nimesema unyamaze.
Nikamuomba niingie tu kwa nyumba ndo nifanye utafiti wangu nione hii nyumba ukweli inaishi mwanaume ama haishi. According to you ma'am, ukiangalia hii nyumba kuanzia hii kona hii kona zote. Kuna kitu ya mwanaume unaona kwa hii nyumba ama uone?
Mimi naona kuna hii sikoti. Hii sikoti. Kuna viatu za mwanaume.
Kuna kofia iko pale, sio kweli?
Mama, hizi viatu
Nimesema unyamaze.
Tulia msichana. Ma'am, ni nini ingine unaona ya huyu kwa hii nyumba?
Nguo za shule.
Hiyo ni uniform yake.
Hiyo ni uniform yake.
Ni uniform yake.
Yes.
So mama muulize hapa, angalia chini. Hizi ni nini mama?
Ni vitabu, ni bag Za shule.
Rangi, vitabu na viatu zake ziko pale, si ndio? Na bag yake ya shule. So mama, kama wewe ni mzazi, muulize hii nyumba anaishi na nani?
Mungu wangu. Unafanya
Kama mzazi tu.
Hii nyumba koti ni ya nani juu si ya babako na si ya brother yako?
Ni ya rafiki yangu.
Unielezee vizuri kwa sababu sasa nitakuandika vizuri sana. Unielezee unafanya nini hapa? Hii si shule. Mimi nang'ang'ana, mimi najinyima, nakosa kuvaa baka smart kiatu mzuri. Ona baka raba yenye nimekuja nayo, ati nikikutegemea wewe sasa nikusomeshe, nitoe school fees yako ndio usiwahi fukuzwa shule. Unafanya nini hapa?
Mama.
Nielezee. Nielezee saa hii. Saa hii.
Mama, hapa ni kwa rafiki yangu.
Nielezee vizuri. Rafiki yako wa aina gani?
Rafiki yangu msichana.
Wa aina gani? Anavaa koti ya aina hii?
Mama, Ni ya bwana yake.
Anavaa kiatu ya mwanaume? Anavaa kiatu ya mwanaume ndio hii?
Ni ya bwana yake, mama. Ni kwa rafiki yangu.
Bwana ya nani? Bwana yako.
Ya rafiki yangu, ya rafiki yangu.
Bwana yako. Nielezee vizuri saa hii.
Ni ya rafiki yangu, mama.
Unielezee vizuri.
Mama, nishikwa muongo, nishikwa muongo.
Mimi najinyima kutoka kwako. Mimi nakosa kukula vizuri juu yako. Ati ndio nikusomeshe, ndio ukae vizuri. Kwa nini unataka kunifanya madharau? Yaani kazi yako unatoka shule unakuja kuleta wanaume, anakukondeshea nyumba.
Sijakufanyia
Si nikukonikosea heshima? Unanikosea heshima?
Hapana mama.
Unanikosea heshima? Kwa nini unafanya hivyo?
Ah, ma.
Nielezee vizuri, unafanya nini hapa? Mimi nafanya nalipa school fees, najinyima, nakosa kutengeneza nywele yangu, nakosa kupea watoto wengine wakose kukula vizuri. Wewe unakuja kuweka na wanaume. Kazi yako tu ni kutongozwa.
Hapana ma.
Kwa hivyo nielezee hiyo nani?
Hapana.
Saa hii saa hii.
Ni kwa rafiki yangu mama, nimekwambia ni kwa Hapana.
Rafiki mwanaume, si ndio? Rafiki mwanaume. Rafiki mwanaume. Unawekwa na mwanaume.
Mama, ni kwa rafiki yangu.
Ulitoka shule ukakuja kuwekwa na mwanaume.
Hapana mama.
Nielezee vizuri. Juu nitakuua saa hii. Nielezee vizuri. Vizuri, nielezee vizuri.
Hapana ma,
Kwa nini unanifanyia vitendo saa hii?
Niko rafiki yangu.
Kwa nini unaninyima heshima? Kwa nini unakataa kunipea heshima?
Hapana mama, sijakukosea heshima.
Niambie saa hii. Unanikosea heshima.
Niko rafiki yangu.
Huyu mwanaume ni nani? Huyu mwanaume ni nani?
Mama, hakuna mwanaume hapa, ni kwa rafiki yangu.
Ni babako.
Hapana, ni kwa rafiki yangu mama.
Ni babako. Huyo mwanaume nataka kumuona.
Huyo rafiki yako ndio nataka kumuona. Kama ni msichana ama ni kijana, nataka kumuona saa hii. Nataka kumuona saa hii, nataka kumuona saa hii.
Hayuko.
Ako wapi? Juu hizi nguo ni za mwanaume.
Ametoka ameenda kazi mama.
Hebu vaa saa hii.
Ni za bwanake. Mama, sasa nitavaa hizi, nitavaa hizi.
Eh, hii ni vaa hizi nguo juu ni za mwanaume.
Mom.
Vaa saa hii, saa hii.
Mam,
Hii nguo ni ya mwanaume. Vaa. Kwa nini unakataa kuvaa na unasema ni za rafiki yako?
mam, si ni za rafiki yangu. Sasa nitavaa nguo ya rafiki yangu?
Hii koti ni ya mwanaume. Ni ya mwanaume.
Nitavaa aje?
Hizi hata una uniform. Iko wapi uniform yako ya shule? Juu ujue nikasema
Mama ameniambia hivi, mimi naongeanga ukweli.
hey, usinikosee heshima.
Hata watu mimi mafans wangu siwadanganyangi. Acha nikuelezee mama. Ameniambia yeye alimaliza shule last year.
Hajamaliza shule.
Sasa venye alimaliza shule last year, these are the past papers zenye wamekuwa wakifanya exam nazo. Hizi, unaona hii?
Hata hajafanya mtihani.
Sasa anasema hii uniform, hizo viatu na hii bag na hiyo hizo na uniform ameuzia mwanafunzi fulani, yeye afaa kuja achukue.
Ameuza.
Mama anakudanganya. Sasa mbona
Umeuza.
Msichana, wacha niongee kenye nasema.
unamsikiza? Umekuwa hapa mama nikisema kitu kana
Umenielezea vizuri,
Mimi
anakudanganya.
umeuza.
nyamaza.
Anakudanganya.
Nyamaza.
So kuna mwanafunzi
Nimesema unyamaze.
Anakudanganya mama.
anafaa akuje achukue hizi vitu zimeuzwa. Umenielewa?
Yes.
Lakini yeye si mwanafunzi.
Mama anakudanganya.
Amesema nyamaza.
Msichana, nyamaza.
Mama anakudanganya, anakudanganya mama.
Nimesema nimesema unyamaze. Kama hutaki nikunyoroze unyamaze.
Anakudanganya.
Wacha nielezee.
Sababu anajitafutia, so ameona auze uniform na yeye akanidanganya ama sijui ameniambia ukweli. Yeye hizi vitu ni za jirani. Ni jirani mwanaume ati zilikuwa kwa kamba pale, so mvua ikanyesha akafanya kumwanulia.
Jirani mwanaume. Aka aku.
Eti akamwekea hapa. Umenisikiza mama? Na sisi tumemwambia tu vizuri. Ukiona uko sawa, chukua simu yako. Ako na simu smartphone. Sijui kama unajua ako na simu ama hana.
Ako na simu?
Ndio hii, leta.
Ako na simu?
Mama anakudanganya.
Ako na smartphone.
Ushainiona na simu?
Ulikuja shule ama simu?
Mi sina simu, si yangu.
Mama, hii simu ni yake.
Mama, mi
Kuchukua simu.
Hii simu ni yake mama.
simu si yangu, sijui. Na hii ikatoka wapi tena?
Hii ni yako, natoka kanisa saa hii.
Mama, mi sina simu.
Hii sio yako.
Ni ya nani?
Mi sina. Sasa hii
Tupasue
Ni ya nani?
imetoka wapi?
mama. Haya, tupasue.
Ni ya nani? Tupasue.
Mama, hapana.
Tupasue hii simu.
Tupasue.
Usipasue mama.
Nipasue hii simu.
Usipasue. Sasa unapasua simu ya wenyewe.
Si unasema si yako?
Si yangu.
Unasema una simu?
Mi hata sijui.
Unasema una simu? Wa hujui? Kwa hivyo tuipasue.
Sijui, sijui imetoka wapi.
Hii simu.
Usipasue.
Nitaenda na juu si yake na hajui mwenyewe nani.
Hii simu ukifanya kwa uso yake hivi
Hapana.
Yes.
inaunlockiwa. Ndo tumefanya hivi kwa uso tukaweza kuchukua namba tukakupigia.
Mama anakudanganya, simu si yangu. Nishaikuwa na
Na simu si
Na kama
simu.
yake.
sio yake, mama nataka kama mama si unajua kusoma.
Simu si yangu.
Yes.
Hii imeandikwa aje hii jina iko hapa chini? Hii jina soma hii jina imeandikwa.
Shule.
Hii ya haya, anaitwa nani?
Sheila. Sheila. Anaitwa Sheila.
Na hii jina imeandikwa Sheila.
Sheila.
Kumaanisha simu yake inajiita Sheila.
Lakini simu si yake.
Sasa muulize simu sio
Mama, simu si
Unanidanganya.
yake aje, imeitwa Sheila na hii
yangu. Mi nishaikuwa na simu.
Simu si yako.
simu ndo tumetoa namba
Si yangu.
Na ulibaiwa na nani?
yake.
Kwa hivyo kazi yako unakuja yani wewe unakuja kulala na wanaume ndio wakuweke maisha mzuri.
Simu si yangu mama.
Kwa hivyo sababu mimi sijakuweka maisha mazuri, si ndio? Mimi nilituma pesa ya shule.
Mama, mara ya mwisho mliongea na yeye lini mama?
Eh? Niliongea naye Monday.
Okay.
Akaniambia kuna pesa anataka ya kununua vitu vya shule, nikatuma 1,300.
Za shule.
Unaona? Alafu sasa akaniambia sasa after kukaa tena akapiga tena, akaniambia anataka pesa ya pocket money. Mimi kama mzazi nikatuma juu mtoto.
Ukamtumia. Hiyo ulituma lini?
Yes. Nilituma Monday na nikatuma Wednesday.
Wednesday.
Yes.
Pesa mara mbili.
Yes.
Pesa ya mtihani na ya pocket money.
Wednesday? Yes, ya pocket money.
Ukamtumia yeye.
Nikamtumia yeye.
Na yeye unamtumia pesa na ako na mwanaume.
Ananiambia ako shuleni. Unaona? Na sasa unajua ukimuuliza simu ni ya nani, anasema ameomba simu. Mama, nimeomba simu juu mwenye anafaa kunipea simu kwa shule hayuko.
Na majina yenye unatuma inasoma yake ama ya mtu mwingine?
Kwa hivyo nimeomba simu. Inasoma tu majina ya mtu mwingine.
Ya mtu mwingine.
Ya juu si yake.
Lakini yeye ndiye amerequest pesa.
Yes.
Ukimuuliza ni ya nani anasema ni ya nani?
Simu anasema ameomba shule, teacher mwenye mwenzake shule.
Sasa mama wewe umempata hapa.
Teacher shuleni. Yes.
Wewe kama mzazi una uamuzi gani naye?
Sasa kwa sababu unajua sasa shida ni huyu fanya nitafanya ni turudi baka shuleni ama tuite huyo mwalimu baka hapa.
Mtu mwenye mwalimu akuje ama
Tutaita mwalimu wa shule ndio hata ajulikane hayuko shuleni.
akuje ndio. Okay. Mom, the best thing ufanye.
Ajulikane hayuko shuleni.
Unaona? Tutaangalia kwa hii simu yake. Ama tumtandike, si uko hapa? Akikataa nyorosha yeye.
Nitanyorosa kabisa.
Hii simu tuingie ndani.
Yes.
Tuangalie mtu.
Mama, simu si yangu.
Lazima kama kuna mwana
Mi nishaikuwa na simu.
Nimesema nyamaze. Nimesema unyamaze.
Simu si yangu.
Nimesema unyamaze. Nyamaza.
kama anaishi na mwanaume, lazima kuna venye wameongea kwa hii simu.
Ni kweli.
Na kuna mahali kwenye ameficha ficha. Password za password WhatsApp na nini, utamwambia aweke.
Sa message. Yes.
We to confirm tuone huyo mtu anaongea na yeye ni na.
Nani?
Lazima kuna mtu anamuita babe my love, na yeye ndiye analipa hii nyumba.
Ndio amemweka hapo.
Na yeye ndiye anakuwa na huyu mtoto.
Mama, si kwangu, anakudanganya.
Ni kweli.
Mama, mbona
Mama, okay, huyu
Nimesema nyamaza.
unamsikiza?
msichana kutoka nyumbani mama, huwa anasumbua ama ako tu sawa?
Nimesema nyamaza. Nyamaza. Huyu akikuja nyumbani anajifanyanga mzuri sana. Sana sana sana. Huwezi jua tabia zake mbaya. Unaona sasa juu mimi nilipea pesa aende shuleni. Sasa unaona kwenye yako. Unaona?
Haiko shule.
Hata wewe kama kijana, si unaona pale yako?
Nimeona pesa.
Hii ni tabia gani?
Serious. Wewe mimi najinyima, nakosa kukula vizuri nikusomeshe. Au wengine wanakula venye wanataka vibaya vibaya ndio wewe usikose school fees. Hiyo ndio sasa, hii ndio maisha. Hiyo ndio maisha ya kukuja kwako na wanaume. Yaani kazi yako tu ni kwenda kurokotanga wanaume na huko unawaleta kwa nyumba. Ndio kwa maisha mzuri. Hata naona baka kuna sahani. Kwa hivyo huyu msichana ni amekaa sana, haendangi shule huyu.
Mama, kuna ugali hapa na
Amesaa kwa hata unakula ugali na mayai. Ndio hii.
Huyo alioleka.
Ndio hii. Ndio hii.
Ugali na mayai.
Ndio hii. Hii ndio kazi unakujaga kufanya.
Mama, hapana.
Hii ndio kazi unakujaga kufanya.
Hapana mama.
Kwa sababu unafanya hivi kwa nini?
Mkate iko hapa.
Eh?
Hapana.
Hii ni tabia gani? Hii mkate ndio hii.
Hapana.
Haya, soda ndio hii. Ndio hizi. Unakulanga vizuri juu mamako hawezi akaona.
Kuna sukuma iko hapa.
Kwa hivyo pesa unakutumiaga za kufanya hii kazi, ulee mwanaume badala ya kulea wewe unamlea. Si ndio?
Wewe na kati ya wewe na huyo mwanaume, nani anaweka mwingine?
Eh? Si ndio? Mimi nakulea.
Mwanaume, mama, hakuna mwanaume.
Mimi nikikuuliza unaniropokea.
Hakuna mwanaume na hizi vitu nani anabai? Ama ni pesa zangu, si ndio? Kwa hivyo mimi nakutumia pesa unakuja kulea wanaume, si ndio? Unakuja kulea wanaume.
Mama, hapana.
Unakuja kulea wanaume.
Mama.
Na kwa unakuja kulea wanaume. Nyamaza. Nyamaza.
Mimi usinipoint point kidole.
Nyamaza. Nyamaza. Unielezee vizuri juu nitakufanya kitendo hutaamini wewe. Kwa sababu mimi najinyima. Ona hata labda zenye nimevaa, nguo zenye nimevaa, hata kwa nini unanikosea?
Mama, najua.
Kwa nini unakosea heshima?
Najua.
Kwa nini hata huyu ni nani?
Mama, mimi ndo nimekuja kumpata hapa.
Hata huyu nani?
Mimi nikwambia nimeitwa nikuje nikushikie huyu.
Ehe.
Mimi nimepigiwa simu kuna mwanafunzi kuna mwanafunzi sugu hapa.
Ukuje ufanye upelelezi. Yes.
Juu mwenye aliniita anajua kazi yenye mimi nafanya.
Ehe. Mhm.
Alijua nikimpata lazima nitakuita.
Oh, niambie sasa vizuri.
Mwenye aliniita.
Hizi koti ni za nani? Hizi ni za mwanaume.
Na makofia za takataka hapa.
Hizi ona vitabu ndio hizi. Kazi yangu ni hii mtoto. Kwa nini unataka nikufe haraka haraka wewe? Kwani unipendi wewe mtoto?
Mama nikwambie.
Unataka nibaki na wale wengine wabaki na nani?
Mama, si hivyo. Si hivyo mama.
Nyamaza.
Mama, wacha avae hii uniform tukidili na yeye pole pole.
Keep quiet.
Mwambie sasa hivi.
Vaa uniform haraka twende, tunaenda shule saa hii.
Avae uniform.
Mama, sahi shule.
Juu mpaka mwalimu mkuu ajue shida yako ni
Mama,
Wewe
nini na kwa nini uko hapa.
sahi, si niende
sikiza.
Nyamaza.
kesho.
Nyamaza.
Nitasaidia mama yako nikuwe kama brother yako mkubwa hapa saa hii.
Yes.
Ndaomba mama ruhusa.
Mpaka mwalimu mkuu ajue tabia zenye uko nazo.
Wewe nao ni kaa nani?
Ndaomba mama ruhusa.
Sawa.
Vaa uniform.
Mwalimu mkuu mpaka ajue hizi maneno yote yenye unafanya hapa na ni nani amekuweka wewe.
Vaa uniform haraka haraka.
Umeniachia mtoto nyumbani. Mimi nang'ang'ana kulea mtoto nyumbani.
Ako na mtoto?
Yes, ako na mtoto nyumbani. Ako na mtoto nyumbani huyu.
Huyu amezaa.
Yes, alizaa nikamwambia rudi shule nimsomeshe aendelee na masomo.
Mama.
Kazi yake tu unaona na mtoto ni mimi nalea. Na ni wake. Kwa hivyo mimi nalea watu wawili.
Msichana, mbona ujifikirii wewe?
Eh? Hiyo hebu niambie sasa, hebu mueleze sasa.
Ako na mtoto?
Yes.
Miaka ngapi?
Ako na mtoto wa miaka 2. Alizaa nikamwambia sasa wacha niendelee kulipa school.
Sasa alizaa akiwa form 1.
Imagine. Sasa hiyo tabia gani? Eh? Anajikosea heshima sasa ona sisi bado
Form 1 ama form 2? Form 2.
Kazi yake ni kuchukua wanaume. Sasa hata hivyo maybe hivyo ndio ulifanya tu ukasawi ukapata hiyo mimba ingine. Eh? Kazi yako mimi ni kulea watoto wako, mimi nakulea na kulelea mtoto. Sasa kwa nini unanifanyia hivyo? Kusema kweli. Kwa nini unafanya hizo tabia? Eh? Vaa uniform haraka. Mpaka principal ajue hii maneno ya shule.
Mama, kesho.
Juu hii si tabia. Vaa hiyo uniform haraka haraka.
Mama, mtanitetea shule.
Naita principal saa hii saa hii.
Mama, mtanitetea shule.
Na nimesema unyamaze. Hakuna kitu naenda kuongea shuleni. Nimesema hakuna kitu naenda kuongea shuleni. Vaa uniform haraka. Haraka. Tuende shuleni. Ama niite principal aone kwenye unakaa.
Mama, fanya hivyo. Ukiona avai haraka niko na mshipi.
Aone kwenye anakaa.
Niko na mshipi hapa.
Nitaita walimu wote wakuone, hata wanafunzi wanafaa kukuja wakuone wewe tabia zenye uko nazo.
Hebu harakisha, unatuwestia time.
Vaa nguo haraka.
Tunataka haraka haraka.
Hatutoki hapa, vaa haraka. Tunakugojea. Vaa nguo haraka.
Mama, shika hii, tukitaka tunakuambia nakutaka.
Vaa nguo haraka. Haraka. Hata viatu ziko wapi? Hata rangi unanunuanga ile ndogo juu uweke mwanaume kwa nyumba. Na kupenga rangi kubwa unakuja kuweka wanaume ndio ununue ile rangi kidogo kidogo. Eh?
Hapana mama.
Brush ni hii, ni mimi nilikuwa nimenunua hii. Hii brush ni mimi nilikuwa nimenunua. Mimi sikuwa nimenunua hii brush ya aina hii. Fanya haraka. Saa hii naita principal. Naita watoto wenzako.
Mama, usiniite mama.
Nimesema unyamaze. Hauta ni control venye nitafanya. Wewe ni mtoto wangu. Na umenikosea heshima sana wewe. Sikuwa nadhani uko na hiyo tabia mbaya hivyo wewe.
Wewe vaa uniform haraka.
Sikuwa nafikiria ati uko na hizo tabia mbaya hivyo wewe.
Vaa uniform haraka. Unaambiwa vaa uniform na unatulia hapa.
Haraka.
Vaa haraka uniform.
Nikunyoroshe saa hii. Unajua mimi naweza kufanyia kitendo nifungangwe jela juu yako wewe.
Vaa haraka haraka.
Juu siwezi imagine nikilea mtoto wako alafu nakulea hata nyamaza.
Mama.
Nakulea na kulelea mtoto. Kwani mimi sina akili mzuri wewe?
School fees unalipa pesa ngapi kwa mwaka mama?
Imagine nalipa 75 75,000 najinyima.
Kwa mwaka.
Yes, najinyima. Eh? Nakosa kukula vizuri. Mimi nakulanga manyani kwa shamba. Nakulanga mawaru hata senye hazina nyama ndio nikuweke vizuri.
Wewe harakisha.
Na unanikosea heshima. Eh? Unataka kurandaranda hivyo ndio sasa upate mimba zingine?
Uanze kuniletea nyumbani. Juu kazi yangu ni ya kukulelea watoto. Mimi sina kazi nyingine ya kufanya.
Nataka nitoke uvae ama?
Sina kazi ya kufanya. Eh? Sina kazi ya kufanya. Kazi yangu ni ya kukulelea watoto.
Kama nataka nitoke nitatoka uvae.
Fanya haraka saa hii.
Mimi sitoki, avaa uniform.
Unaenda shuleni. Ama niite hiyo principal saa hii. Na watoto wenzako wajue tabia zenye uko nazo wewe.
Mama, mama utanitetea
Ndio siwezi ongea. Siwezi mtoto tetea mtoto kaa wewe.
Umeniwekea wapi mic yangu?
Si kuwa na imagine unaweza fanya tabia za isimwambushe dhambi.
Toa mic yangu ndani yako. Toa mic yangu ndani yako.
Uko na si kuwa na imagine ati unaweza fanya kitendo kaa hii.
Vaa sasa.
Umenikasirisha. Na wacha nikuambie, unaweza kosa kurudi kwangu. Hiyo shule ukifunga unaenda kwa hiyo mwanaume.
Hapana mama.
Ni hivyo ndio nitafanya, ndio upate kichwa mzuri. Umenikosea. Nimesema usinikaribie. Rudi huko. Faizo nguo haraka haraka. Umenikosea heshima sana. Sikuwa na imagine unaweza kaa hivyo. Ati wewe ni mtoto wangu, unanikosea heshima. Mimi nakupea mpaka fare. Unajinyima na tunabaki bila hata chai chai. Ati tukupee fare ndio ukuje shuleni. Hii ni tabia gani? Seriously. Wewe unaona kama unafanya vizuri? Unaona kama hii ni heshima? Unaona kama unatenda vitendo mzuri kweli? Eh? Mtoto mzima wewe ndio unaonyesha watoto wenye wako nyuma yako. Hizi ni tabia gani sasa? Sisako akisikia hii maneno ati ukuangi shule. Nimesema usinikaribie. Nimesema usinikaribie na nimesema ufae nguo haraka haraka.
Ah, msichana unatuchelewesha.
Vaa viatu.
Vaa uniform haraka. Eh.
Unajikuja kuja hapa aje? Ukikuja kwa mwanaume ulikuwa unajikuja kuja hivyo.
Vaa full uniform, weka tai.
Eh?
Haraka haraka.
Ukikuja kwa mwanaume ulikuwa unajikuja kuja hivyo ama ulikuwa unakuja kama unacheka cheka? Ndio unajua unaenda kwa sasa hiyo ni raha. Eh? Uende upewe raha, si ndio?
Wewe vaa tai venye inavaa ivaliwa, inavaliwanga hivyo. Pindua tai.
Fanya haraka. Saa hii naweza kubali hata huyu akuchape, akunyoroze vizuri kama brother.
Hii tai inavaliwanga hivyo ama hivyo ndo unavaanga inaangalia hivi. Pindua tai iangalie hivi.
Juu hajui, hajielewi, hajielewi huyu.
Angalia. Unaona venye wanafunga siku hizi tai.
Hajielewi, hebu nikuone vizuri. Hajielewi, hajishikanishi huyu. Eh, fanya haraka. Hata viatu huna. Yaani nakuja napata tumejifunga leso, wewe umeshaolewa kitambo. Eh? Haujipei heshima. Mwalimu anasemanga sasa uko wapi? Ama ulimdanganya uko na deni ya school fees. Ndio ufukuzwe, unatoka wale wengine wakitoka. Ndio utoke pamoja na wao, ndio kuja kwa mwanaume.
No,
Sasa anajua kulipa rent, yeye anajua rent.
Wewe. Eh?
Anasema analipa 3,000.
Wewe 3,000.
Kila mwezi 3,000 hapa amelipa tatu.
3,000 unatoa wapi? Kuna kazi unafanyanga?
Eti ana hustle.
Ama huyo mwanaume akitoka unaleta mwingine na yeye anafanya kazi yake?
Eti ana hustle.
Eh? Una haso wapi? Ni kazi gani nilikuja kukupea huko huku?
Vaa viatu, weka vitu zako pale.
Kuna kazi yenye nilikupea ama nilikwambia ukuje usome?
Mom, what do you think tuchukue hii simu? Hebu mwambie aweke password hapa haraka haraka.
Eh? Hebu weka password hii simu.
mama sijui, simu si yangu,
Weka password saa hii.
Aweke password.
sijui.
Weka password. Hata umefanya vizuri sana. Umeniwekea mwiko hapa. Weka password.
Mama sijui.
Password. Shika, shika.
Sijui mama.
Weka password.
Sijui.
Password saa hii.
Sijui.
Weka password. Hii inasoma Sheila.
Mama sijui, si yangu. Mama si yangu.
Hii inasoma Sheila. Ama jina umeweka jina ingine. Ulibadilisha jina yako fanya nilikuleta shule uliambia mwalimu abadilishe jina yako ukaweka ingine. Weka password saa hii.
Mama si yangu.
Saa hii.
Vaa viatu ukiweka
Sijui.
Saa hii.
password haraka. Weka password, mama niko
Unafanya
Mimi nishaikuwa na simu.
na
mpaka ni stress mpaka kama mjinga wewe nikikufikiria wewe. Eh? Unanipea mawazo mingi mingi.
fanya according to mimi.
Eh?
Weka password haraka, usiniambie mambo yenye naambia. Weka password haraka haraka. Vaa.
Fanya haraka. Na utengeneze nguo vizuri.
Hii.
Haina hujatengeneza kora vizuri. Ama hivyo ndio mnafanya shuleni.
Shika.
Fanya mbio. Hata socks ziko wapi?
Hapa aweke password.
Ama ulitupa zote?
Socks ziko wapi?
Ama ulipeanga huyo mwanaume aendange nazo kazini?
Unaona akakaa mwanafunzi sasa.
Socks ziko wapi? Ziko wapi socks?
Sina.
Ziko wapi socks?
Sina.
Zina hasina niko nimebai.
Niliuza shule.
Uliuza?
Ah.
Uliuza? Uliuza? Uliuza socks. Mimi ninanunua socks na wewe unakuja unauza. Ndio ulipie mwanaume nyumba. Ndio ununue mikate na Blue Band kubwa. Kwani nyumbani mnakulanga Blue Band kaa hii?
Hapana mama.
Unakulanga, wale wengine wanakulanga mkate bila Blue Band. Wewe hii Blue Band unanunua hii kubwa hivi ndio unanyinyima hivyo.
Okay, mama tufanye hivi.
Eh, mimi najinyima.
Okay, ameweka simu password.
Haja ameweka.
Ameweka. Amesave my only love. My only love.
Oh, uliolewa?
Hapana mama, anakudanganya.
My only love. Na tu emoji
Ulipata bwana?
Huyu amesoma vibaya.
tuwili hapo.
Mama
Ulipata bwana?
Kwani mimi sijui kusoma?
simu si yangu.
Ai,
Mpaka unaweka rafu.
Mama simu si yangu.
fanya hivi. Mama, sikiza.
Unaweka rafu.
Nataka wewe
Simu si
Unaweka rafu.
sikiza.
yangu. Mama simu si yangu.
Amemuuliza, sikiza, amemuuliza uko aje, akamwambia niko poa. Akamuuliza leo nitakuja late kidogo, lakini nikitokea shule nitakuja late kidogo sababu leo tunafunza hadi saa 6.
Kwa hivyo huyo ni mwalimu mwenzake.
Ni mwalimu mwenzake na ilikuwa ya juzi.
Huyo ni mwalimu mwenzake.
Ni Saturday, leo tunafunza mpaka saa 6. Ni mwalimu.
Mwalimu mwenzake.
Akamwambia tunafunza mpaka saa 6.
Wewe ufanye kila kitu kwa sababu nikikuja na kupeleka swimo ile place tulienda last Ile place tulienda last weekend.
Nimesema usinikaribie. Usinikaribie. Rudi huko.
Unaona mama, huyu ni kama mwalimu. Hebu tupige.
Usijaribu kunikaribia.
Sikiza, nataka ufanye kenye mimi nakwambia.
Usijaribu kunikaribia.
Unafanya kenye nafanyaje? Kenye nafanyaje? Mimi nakwambia unanichunguzia mdomo. Mama,
Unatingiza mdomo.
Hapana mama, sijafanya hivyo.
Unafanya kenye nakwambia.
Unatingizia mdomo.
Mama, nataka tupige mama,
Hapana mama.
Nimekulea hivyo.
Mama, nataka tupige hii namba.
Hapana.
Amuita amwambie kuna emergency kwa nyumba. Sawa.
Huyo sasa mwanaume.
Aite huyu mtu anamwambia huyu ndo wanaishi na yeye hapa eh.
mwenye kulipa nyumba. Mwenye kulipa nyumba.
Umwambie kuna emergency. Sawa? Umuite akuje saa hii. Mwambie unaumwa vibaya.
Si yangu.
Nimesema nyamaza.
Sikiza.
Kunyamaza.
Haya, shika. Ongea na yeye.
Mpigie. Huyo rafu wako mpigie. Huyo mweka dini za rafu mpigie sahi sahi. Nataka hata mimi nafurahi sana mwenye alikuoa na hajaniletea mali.
Haya, shika. Taka umpigie umwambie kuna emergency kwa nyumba. Kuja haraka, nataka kukuona. Mko ni busy akuje na
Hello, mambo babe.
Mambo babe.
Poa sana.
Kuna emergency, unaweza kuja kidogo?
Ah?
Unaweza kuja haraka, kuna emergency.
Nilikuwa class saa hii.
Wewe kuja tu saa
Acha nitafute mwalimu wa kunishikilia hii class nikuje.
Sawa. Unakuja saa ngapi?
Ah, acha ni kidogo tu nakuja.
Kuja tu haraka.
Sawa.
Unakuwa urafiki na walimu wa shule.
Amesema Amesema aje?
Mwalimu hapana.
Niko ni class.
Ako class wakunishikilia.
Wacha nitafute mwalimu atanishikilia Nikuje. This is a teacher.
Unakuwa marafiki na walimu wa shule yako wenye wanakufunza.
Mwalimu tena mama,
Serious. Umemuita hata laugh. Unanibeba ujinga mimi. Unanibeba mimi mjinga.
Hapana.
Unanibeba mimi mjinga. Unanibeba mimi mjinga. Eh? Unanibeba mimi mjinga.
Mama, tufanye hivi.
Eh? Unanibeba mimi mjinga.
Mama, tufanye hivi. Wacha simama hapo. Umempiga ya kutosha. Simama hapa. Tufanye hivi mama. Najua uko na hasira kama mzazi. But hatujathibitisha ni mwalimu wa shule yake ama sio mwalimu wa shule yake. Wacha mtu mwenye ameita akuje kwanza.
Kwa nini ananifanyia hivi lakini?
Tuta take action from there.
Kwa nini ananifanyia hivi?
From there tutajua kitu tutafanya mama. Please.
Kwa mtu akifika hapa anafanyanga nini juu ya huyu mtoto?
Mama, najua uko na hasira.
Naweza fanya nini?
Cool to down mama.
Najitolea, najinyima. Kwa nini ananifanyia hivi mtoto?
Cool down kwanza. Nakuomba tu. Cool to down. Umempiga na umempiga. Cool down. Itakuwa. My people, mimi nimesema thank you, acha nitulize mama kidogo. Tungoje tujue who is teacher is this. Ni mwalimu wake ama ni mwalimu wa shule ingine? Cause ni mwalimu.
Ama kuna kitu yenye amebeba, anakaa hivi.
Hatujui, wacha tuone mambo venye itakuwa. Mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Acha tukutane mwalimu akiingia ama ule mwenye amemweka akiingia. Tupatane next time. Bye bye.